Ya, na sasa ni safari ya kuelekea Kyela, ni katika kanisa la TAG Itunge. Fuatana nasi NYTV mtazamaji, ili tuweze kukuhabarisha tukiwa katika ziara hii ya kuhakikisha baadhi ya makanisa yaliyoko hapa katika mkoa huu wa Mbeya. NYTV itakufikishia popote ulipo. Fuatana nasi. Yes, mtazamaji, baada ya safari ndefu kutoka kule mpakani mwa Tanzania na Malawi katika kanisa la Getsemani TAG. Kama ambavyo nimekuambia, ilikuwa ni safari ya kuelekea Kyela, na hapa sasa tumefika katika kanisa la TAG Itunge. Ni kuingiza ndani sasa, mtazamaji, upate kujionea huku ndani ni nini kilichopo, tupate pia kumzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Karibu twende sote.
Musumba maka gako ga mbepo mwikemo utubonekere lisuba lya mwisugu golambike abandu mikumwanya mikumo urupigo myako, golambike bikemo mikumo urupigo myako. Suluka mpelafika, suluka mponyoli, gwetabani gwe mwilangali, gwekokula wa mbelo, golipo posa posa, goliko ku Amerika, golimo Buraja, golimo mu Tanzania, Mimi jina langu kwa watazamaji naitwa Mchungaji Yesaya Mwandimila. Hapa nilipo hapa ndio kanisani pangu. Mara ya kwanza nilikuwa kule boda kwa huduma ya kubadilishana kijimbo. Nilipokuwa pale nimehudumu, nikaja hapa, hapa ndio kanisani kwangu na kuhudumu. Na huyu ndio mke wangu.
Okay.
Kwa hiyo tunatumika naye kwa muda mrefu mahali hapa.
Hongereni sana.
Asante.
Tufahamu kidogo historia ya kanisa lako.
Historia ya kanisa langu mahali hapa, hatukuanzia hapa, tulianzia shuleni tu Lukuyu na washirika watatu. Baadaye tukahama tukaja hapa tukanunua uwanja na washirika hao watatu. Baada ya kununua uwanja ikaonekana watu wakaanza kuokoka na mazingira hayo yakafanyika kwamba kiwe kituo rasmi mahali hapa kutumika.
Okay. Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kuanzia huduma mahali fulani? Huwa kuna kuwaga na changamoto fulani. Pengine ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo hapa wakati umeanza huduma na mpaka kufika sasa hivi kanisa limekuwa?
Kweli changamoto ndio zipo ambazo zilikuwa zinanikumba. Changamoto kulingana na mazingira haya, nimezaliwa hapa hapa na nimekulia hapa hapa. Kwa hizo changamoto kunikubalia kwamba kweli natumika na nimeitwa ilikuwa shida. Mungu tu aliingilia kati na kuweza kunitambulisha, maana nilikuwa sitambuliki kulingana na changamoto za kwamba nimezaliwa hapa hapa. Hizo changamoto zingine ilikuwa mazingira ya huku ni kijijini, na watu wakifikia muda wa kwamba wanaanza kupata uchumi walikuwa na hamu ya mjini. Kwa hiyo wakiongezeka wanakimbilia mjini, wakiongezeka wanakimbilia mjini. Sasa mji kwa sababu unakuwa, angalau kidogo changamoto za kuhama zimeanza kupungua na watu wameanza kuelimika kwamba wanajiajiri wenyewe kwa ajili ya mashamba.
Okay. Hongereni sana.
Na.
Ninasema
Mtazamaji, hapa ni washirika wa kutoka katika kanisa hili la TAG Itunge wakiwa pamoja na mchungaji wao kiongozi. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Endelea kutufuatilia, subscribe channel yetu kwa habari, matukio mengine mbalimbali zaidi. Nilikuwa na Pasco William Nyamwihula, director wangu ambaye amehakikisha pia habari hizi zinakufikia kwa usahihi kabisa. Mimi ni Messi Malio, endelea kutufuatilia mtazamaji kupitia chaneli yetu ya NYTV.
sema, tunasema, tunasema kwa matendo utendayo, tunasema Yahweh, Baba, umetenda, umetenda, tunasema kwa upendo wako, tunasema kwa fadhili zako, tunasema asante, asante Bwana kwa upendo wako, asante, asante Baba, asante Yesu kwa upendo wako kufika leo. Asante Yesu, asante Baba, we umetuongeza miaka yawe.